Ndugu Yahaya Mohamed almaarufu Mkazuzu, lakini pia namuona mwenyekiti wa Dorefa na viongozi wote wa soka mliopo. Kwanza nachukua fursa hii kuendelea kuwashukuru sana ndugu zetu wa Clouds na CFM pamoja na wadhamini wengine kama Jumako, lakini na kampuni ya Haya kwa kuendelea kutuunga mkono mpaka hatua hii ambayo tumeifikia. Leo ni 16 bora tunaipata hapa kwa ajili ya kwenda kuanza ngwe ya mwisho ya kumpata mshindi wetu, na ni fursa ya kipekee. Naamini siku ya leo tutazijua timu, lakini vile vile tutafanya jambo lingine kubwa la ziada la ugawaji wa vifaa vya michezo kwa maana ya jezi ambazo zitatumika katika msimu huu. Mimi la kwangu kwenu ni kuendelea kuwaomba tushirikiane kwa pamoja katika kuendeleza michezo katika eneo letu, lakini kubwa kuliko yote ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka heshima mashindano haya, na kama nilivyosema, mashindano haya tutaendelea kuyaboresha siku hadi siku, na ninaamini kupitia 16 bora hii itasaidia katika ile adhma kubwa ya kuweza kupata wachezaji wa kuunda timu yetu. Lakini sasa ndo mchujo unakwenda kuwa mchujo kwelikweli. Kwa niwatakie heri timu zote zile 16 ambazo mtakuwa mmeingia katika hatua hii, na niwaahidi tu kwamba tutaendelea kuboresha usimamizi wa ligi yetu, tupunguze manunguniko ili mwisho wa siku tumpate mtu kwa haki, na naamini kamati mnanisikia, basi tujitahidi sana kuhakikisha kwamba ligi ya mwaka huu inakuwa ina manunguniko machache, watu wakacheze, wakashindane, timu bora ishinde, mchezaji bora apatikane, mfungaji bora apatikane, golikipa bora apatikane, pasipo kuwepo na mambo yoyote ya katikati ambayo yataifanya ligi yetu iweze kupoteza heshima. Hii mashindano haya ndondo yameanza kukua kwa kasi hivi sasa na yameanza kuwa na heshima kubwa sana, na Mkazuzu huko hapa ni shahidi. Kama nilivyowaambia, sisi lengo letu kubwa, tumejiwekea malengo ni ya kufikia lengo la kuanza kuwatoa wachezaji wetu kama Ndondo Dar es Salaam ilivyofanya. Kwa sisi tunamwangalia Dar es Salaam kama mshindani wetu mkubwa wa mashindano haya ndondo. Lazima tutunze ile heshima tulionayo, lakini vile vile na vigezo ambavyo tumeviweka na ubora wa ligi yetu uendelee kuonekana. Ndio maana kila mwaka tutaendelea kuiboresha. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, na naamini ndani ya muda mfupi ujao tutaanza mashindano haya 16 bora katika hatua hii, na mimi nitapata nafasi, nitakuwa nakuja kuangalia, lakini vile vile nikuombe mwenyekiti wa Dorefa, tulisema namna ya kuweza kupata ile timu yetu, basi niwaombe ninyi mnisaidie kutoa ile miongozo ya ile timu ya watu ambao watafanya kazi hii, na mimi nitaongeza mtu mwingine, lakini ninyi muisimamie kama chama ili mwisho wa siku tuweze kuipata hiyo timu yetu. Vinginevyo nawatakia kila laheri, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, na natakia draw njema kupata 16 bora. Asanteni sana.